Ni katika mwendelezo wa matukio ambayo yanahusiana na kifo cha mwanamuziki Prisca Mgarama aliyekufa kwa ajali ya bajaji wakati akitokea kwenye huduma mkoa wa Pwani maeneo ya Vikindu. Na kama tulivyosema kwamba jana ndio siku ambayo mamia ya watu yalijitokeza kumwaga, wakiwepo watu kutoka asasi mbalimbali, taasisi za kidini, lakini pia hata wasanii, wanamuziki wenzake pamoja na wachungaji wengi walijitokeza kuweza kumwaga Prisca Mgarama ambaye safari ya jana ndio ilikuwa hitimisho la kuaga na kisha kuelekea Iringa ambako ndiko nyumbani kwao kwa wazazi wake na ndiko anakotokea ili kuweza kuendelea na ratiba za mazishi. Wapo watu wengi sana ambao walijitokeza kwa ajili ya msiba huo na viongozi mbalimbali, lakini pia kati ya hao waliojitokeza alikuwepo pia mtumishi wa Mungu ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa amejizolea umaarufu mkubwa na kuteka mioyo ya watu wengi, mtumishi wa Mungu Mwamposa Boniface au Bulldozer pia alijitokeza na kusapoti msiba huo. Kwa hiyo pamoja na sapoti za watu wengi sana, waimbaji, wachungaji na watu ambao wameguswa na msiba huu moja kwa moja, lakini pia Mwamposa alijitokeza na kusapoti msiba huu. Kwa hiyo msiba huu sasa umesafirishwa kuelekea mkoa wa Iringa kwa ajili ya ratiba za mazishi. Kwa hiyo leo ni siku ambayo mazishi yataendelea kule na tutaendelea kukupa kila taarifa update ya kile ambacho kitaendelea kule.